Kwa jina naitwa Moshi Musa. Sisi ni wafanyabiashara wa hapa sokoni na sisi ndio wahusika, yani tumeathirika sana katika mabanda ya kuku. Kwa hiyo sisi tunaomba yini kama mwandishi na swala hili utufikishie kwa waheshimiwa wakubwa, kwa sababu tumeathirika makubwa kama hivi mabanda, biashara kama hizi zimeshaungua. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji tupate msaada kwa kutoka kwa na viongozi wa juu watusaidie katika swala hili, kwa sababu hadi sasa hivi tushaathirika na sisi njoeni tumekaumwa, tulielewi tutafanyiwa uchunguzi hadi lini na sisi tupate kurudi katika biashara zetu ndogo ndogo za kupata riziki za kula. Bandani kwangu nilikuwa kama na mtaji wa kuku 100, yani nilishusha kuku 100 na mwingine kama ndugu yangu alishusha kuku 200. Bahati nzuri hajabahatika hata kutoa hata kuku mmoja. Kuku wote kama hivi unavyoona bandani wote wameteketea na moto, wameungua.
Na biashara yangu iko katikati mle umeungua yote, biashara ya vyakula. Lakini roho pia inaniuma. Lakini matukio haya yamekuwa yanaendelea kujirudia. Maana yake kwa mwaka mmoja huu takriban karibu masoko matano yanakuwa yanaungua. Halafu mtindo wa kuungua ni ule ule ubadiliki. Kwa hiyo tunasema hivi, kama kuna mtu mkono wa mtu ambaye anaweka, basi hawa anazungumza ili kututia, anakuwa anatutia hasara sisi wananchi. Sababu isitoshe tumetoka kupeleka watoto wetu shule, bado tunadaiwa ada, bado kuna mambo mengine ambayo yanatakiwa. Tunakuwa anatumiza wakati mwingine. Hatutaki kumsema mtu, hatutaki kuisema serikali. Hapana, ile waangalie jinsi gani wananchi wanavyoumia. La mwisho, naomba tu kama kweli serikali bado inahitaji kuwa na sisi. Sisi hatujakataa kulipa kodi kwa sababu hivi vizimba vilikuwa vizimba vya watu. Lakini serikali alikuja kuchukua vizimba hivi wakasema kama vizimba vya serikali tu nalipa halmashauri. Na ni kweli tulianza kuwa nalipa halmashauri kama kawaida tulivyokuwa tunataka kulipa. Na juzi kati ametoka kuja kuchukua kodi zao. Sisi tumelipa wengine. Lakini sasa inatumiza moyo. Tulikuwa tunaomba kama inawezekana serikali waturuhusu kujenga tena ili tuendelee na biashara zetu nyingine. Kwa sababu wakisema tuhame watakuwa wametupa nafasi kubwa, watakuwa wametupa ugumu sana. Tuendelee tufanye biashara, tujenge tena tufanye biashara. Anaotoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Kama ipo basi ipo tu.